Sisi tuligusia kwamba sura hii ni sura Makkiya na imetatua matatizo makubwa, na matatizo yale yaliyotatuliwa basi yametatuliwa, yani likulli fitna min khilali qasasuha alazima, ila fitna ambazo zipo katika zile fitna nne tulizozitaja kwenye Suratul Kahf. Kisema fitna ya kwanza ni fitna tu ad-din, fitna ya dini ndio imejitokeza. Kwa nini dini? Qissat ashab al-kahf, man haula? Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi twakusimulia kisa chake kwa haki, sababu ni kisa adhima. Na mazingatio ni yapi? Alibra athabatu ala aliman, ni kuthibiti kwa iman. Wale vijana walivyosema, idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard, waliposimama kidete wasema Mola wetu mlezi, au Mola wetu ni yule Mola mlezi aliyeumba mbingu na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, hatuto muita Mungu yoyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunapata alhijra min ajli alaqida, kugura katika yale maovu, katika yale mambo ambayo yapo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kanat hijratuhu ila Allah war rasul fahijratuhu ila Allah wa rasuli. Kwa hivyo hii ni hijra. Wa anna man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khaira, yoyote atakayewacha kitu chochote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tamlipa. Kuna yote za tupa mfano kuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kuna mfano gani? Nani anaweza kutupa mfano? Naam, tayib, simama watu wakusikie, na nitakupa mic. Naam,
Kuacha uraibu kwa sababu
angalia huko,
Acha uraibu kwa sababu ya Allah, ile bangi ama
elezea, unaacha uraibu, yani kama vile kuvuta mabomu,
acha uraibu kama
sababu wengine hawajui bangi ni nini, kweli ama si kweli? Naitwa bomu. Hili bomu hili si la kulipuka, lakini ni la kulipusha ndani huko. Elezea.
acha uraibu kama vile bangi ama pombe, mukaa, miraa, sigara kama hivyo.
Wa anna man taraka shay'an lillahi awadhahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa khaira zaidi ya hapo. Kwa hivyo malipo hayo yatakuwa vipi? Mfano wake ya malipo ya khair, ashaacha kitu kama kile, malipo
Utapata baraka ndani ya maisha yako na riziki yako.
naam, mashaallah, huyu atapata zawadi insha Allah. Naona mna yani watu wanafahamu, wanakuwa na umakinifu na wanasikiliza, si wale wanaozungumza na kuvutana huku na huku. Kwa hivyo kwa ufupi tumezungumza kwamba ashabul kahfi taraku, waliacha wale ambao wanawaita katika dhulm, katika shirk, wanawaita katika ubaya. Na sisi kama vijana tuna wazazi wetu, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Kwa hivyo ibadati llah inakuja mwanzo kabla, yani taati llah inaanza, wa bil walidaini ihsana, na kuwatendea wazazi wawili ihsan, wema. Lakini mal asaf, kuna vijana wengine wajeuri, vijana wengine wana ujeuri na wana kibri mbele ya wazazi wao. Anatumwa anasema, mbona mimi kila wakati, yule mbona hatumwi? Na ananung'unika, anakasirika mpaka mzazi hana raha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha ibada, yani baada ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, taati llah, taa iliyoshikamanana na taati llah ni kuwatii wazazi wawili. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa bihi ilm fala tuti'huma. Hivyo taa haitotokea ikiwa mzazi anamuhimiza mtoto katika mambo ya shirki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, wafanyie wema, watendee mema wazee wawili. Kwa hivyo mtu atakayewacha kitu chochote lillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa kitu ambacho kitakuwa ni khairi kwa zaidi ya kile alichokiacha. Mfano huo na mambo ambayo yanahusiana na vijana ni mambo ya kuwa na discipline, kuwa na unyenyekevu mbele ya walimu. Kada almuallimu an yakuna rasula, huenda mwalimu akawa yeye ni mtume kwa sababu ya mambo mengi anayowafanyia wale wanafunzi. Kuna haja ya kurudi na kuzingatia mambo haya ambayo yana umuhimu katika misingi ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kisa hichi, hawa ashab al-Kahf kanu fityatun amanu billahi fi zamanin shirk wa dhulm, walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa vijana katika zama za kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dhulma. Kwa hivyo fafarru min al-malik, wakakimbia kutokamana na mfalme ambaye aliyekuwa wakati huo, alladhi kana yattahidu man yattabi'u din at-tauhid, kawa wana wakejeli, kuwatesa, kuwaletea ubaya wale ambao wanafuata dini ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faawahum Allahu ila al-kahf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawezesha wakaingia kwenye pango, na faanamahum Allahu fi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalaza, wengine wakisema miaka 309, wengine wakisema miaka 300. Kwa hivyo hii ikawa ni dalili kamili ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni dalili hiyo kulingana kwamba kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufisha na kuuisha. Wa dhukirat qissatuhum fil Qur'an al-Karim, kisa hichi ikatajwa ndani ya Qur'ani katika suratul Kahf. Wa tu'addu qissatu imaniya, na inachukuliwa ni kwamba ni miongoni mwa visa vya kiimani. Wa ibratun, na vile vile mazingatio, an qudrati llahi azza wa jalla, katika qudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni muweza.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qadirun ala kulli shay, ana uwezo wa kila kitu. Maa ikhtilaf arriwayat, bali kuna ikhtilaf, kuna tofauti za zile riwaya haula adaduhum, kulingana na idadi yao walikuwa watu wangapi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea katika sura hiyo kwamba walikuwa ni watatu na wanne wao ni mbwa, wengine akasema ni wanne na watano wao ni mbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho akasema kulillahu a'lamu bi'iddatihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua idadi yao ni ipi. Wa makan kahfihim ad-daqiq, na ile sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya lile pango ilikuwa ni wapi? Kwa hivyo ukiangalia katika ibra na mafunzo ya Qur'an, mafunzo ya suwar, mafunzo ya visa ndani ya Qur'an, haviangalii kwamba zile namba watu nini, inaangalia mafunzo gani twapata kutokamana na kile kisa, lakini hatuangalii kwamba ni watu wangapi, mbwa wangapi. Hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoa katika sehemu hiyo kwamba Mwenyezi Mungu a'lamu bi'iddatihim, na Mwenyezi Mungu yuwajua walikaa katika pango miaka mingapi. Kwa hivyo ibra ni biumumi lafdhi la bikhususiha, kwa sababu ya haya mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaelezea ndani ya Qur'ani ili tuweze kufahamu, la'allakum tatadhakkarun, la'allakum ta'qilun, ili muweze kuzingatia. Na fi dhalika laayatin liulil albab, kwa wale wenye kuzingatia. Hizi ni ishara kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, wa annahu ala kulli shay'in qadir, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Kwa hivyo haya ni mafunzo ambayo yanaambatana na hii sura adhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe ni wenye kuisikiza au kusikiza mema na kuyafuata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.